Amos Makala hakutenda haki kabisa. Katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi nilikuwa naangalia, hakutenda haki. Hakutenda haki kabisa katika hili, kwa sababu alitakiwa kujibu, kwa sababu maoni, mitizamo ya watu, mparanganyiko wa fikra za watu juu ya madai ya Humphrey Polepole na wengine pengine wanaosema kwamba chama kilikiuka taratibu zake na kadhalika.
Hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM leo kimetangaza majina ya wagombea walioteuliwa kwenye uteuzi wa awali kwa ajili ya kuwania nafasi za ubunge na uwakilishi, ikiwa ni harakati za kuelekea uchaguzi mkuu wa urais, wabunge, wawakilishi na udiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu nchini Tanzania. Chama cha CCM kimetangaza majina hayo baada ya vikao mbalimbali vya uteuzi kuketi, ikiwemo kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya chama hicho kilichoongozwa na mwenyekiti wake Samia Suluhu Hassan jijini Dodoma kwa takribani siku mbili mfululizo, huku baadhi ya majina makubwa yakikatwa na mengine yakibaki. Miongoni mwa walioachwa kwenye uteuzi huo ni Mrisho Gambo aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini, Luhaga Mpina aliyekuwa mbunge wa Kisesa mkoani Simiyu na Januari Yusufu Makamba aliyekuwa mbunge wa Bumbuli mkoani Tanga. Nimezungumza na Hamduni Maliseli, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, hasa kutaka kujua mtizamo wake mara baada ya CCM kuweka hadharani majina ya awali ya wagombea katika nafasi ya ubunge na uwakilishi. Naam, Hamduni Maliseli ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa hapa nchini Tanzania. Siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu ni pamoja na hapo jana na hatimaye leo imekamilika kuhusiana na Chama cha Mapinduzi CCM, chama tawala hiki, kuweza kuweka hadharani majina katika uteuzi wa awali ya wale watakaowania nafasi za ubunge na uwakilishi. Na tayari majina yametangazwa na tukiona wengine wakikatwa majina makubwa na wengine wakibaki. Pengine nini jicho lako la kiuchambuzi kufuatia CCM sasa kuweka hadharani majina haya, Hamduni Maliseli?
Bila shaka utaratibu uliotumiwa na CCM mara hii ni wa kujibu malalamiko na mashaka ya wapiga kura au wakosoaji wa kisiasa kwa utani au kwa makusudi kabisa ya wazi, na kwa ujumla wake ni kwamba wanajaribu kurekebisha makosa yaliyopita ambayo kwa kiasi kikubwa kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa ilikuwa inaonekana kama chombo cha kufanya uonevu, pengine cha kulipa visasi vya kisiasa kwa kiasi kikubwa. Hilo jambo la kwanza. Lakini pili, wamejaribu kuonyesha jinsi gani wanavyoweza kuwapa TAKUKURU meno kwa mara ya kwanza baada ya Mwalimu Nyerere, kwa mara ya kwanza narejea tena sasa, TAKUKURU wana meno, na wakishindwa kuwa na meno, wakishindwa kuyatumia, sasa iwe ni lawama kwao kwamba walikuwa yalikuwa yanaitwa majina matatu tu. Majina matatu ni vigumu sana katika mchakato kuwafuatilia, maana huyu kenda huku, huyu kenda huku, inakuwa ni vigumu sana kujua hasa wanachokifanya. Lakini na leo wapo, kuna mahala kuna mmoja, kuna mahala kuna wawili, lakini sehemu kubwa kuna watu zaidi ya watano au watano na kuendelea. Sasa hawa ni rahisi sana kwao kufuatilia, kwa maana ya kwamba wao wataanza kuchomana. Kuchomana kwa lugha ya Kiswahili ambayo inatumika katika mitaani, kwa maana ya kuchongeana. Kila mmoja sana tamaa, kila mmoja anaona anaweza kabisa kuteuliwa, ni kuongeza juhudi tu kidogo, ni kuongeza juhudi tu kidogo, kama ilivyokuwa wakati ule katika kitabu cha Alfu Leila Ulele. Kwa nafikiri kwa hiyo kwamba nini Msolopogazi na kikosi kazi yake yule wanakwenda kumuokoa malikia wa Milosis. Kwa hiyo huyu nani Msolopogazi anamwambia mzee Makuma anamwambia farasi wake kwamba ongeza kasi kidogo, ongeza kasi kidogo, akiwa na matarajio kwamba watafika Milosis. Sasa Milosis ya siasa kwa Tanzania ndio hii. Wanasiasa wengi sasa wana matumaini ya kufika Milosis, wana matumaini ya kufika kule ambako walikuwa hawana fursa ya kufika kwa urahisi, kwa sababu walikuwa wanakuja watu wawili watatu na kadhalika. Sasa ni wengi, kila mmoja kwa juhudi zake atajaribu kuwasaidia watu wa TAKUKURU kuhakikisha kwamba rushwa haitoki, rushwa haitoki, kwa sababu ikitoka atakwama. Na hata mwenye kutaka kutoa rushwa naye atawatilia mashaka wenzi wake kwamba nao watatoa rushwa hawa, nihakikishe kwamba hawatoi, na wasipotoa pengine nikapita mimi. Kwa hiyo swali linalofanyika sasa ni kwamba watachungana wao kwa wao, la kwanza. La pili, Kamati kuu na halmashauri kuu za CCM zimejitenga na lawama ambazo zimekuwa muda mrefu kama nilivyosema awali. Kwa hiyo wametupiwa mpira wale wajumbe ambao wamepata jina siku hizi na miaka iliyopita kidogo kwamba wajumbe si watu. Kwa hiyo ukichinjwa sasa ionekane kwamba umechinjwa na wajumbe, hujachinjwa na halmashauri kuu wala kamati kuu. Hilo la pili. Na hiyo yote ni nini? Kujaribu kujenga imani za watu, watu kukiamini zaidi chama, lakini kuimarisha mfumo wa utendaji uliokuwa na nguvu kubwa zaidi pengine, na kuacha kazi kubwa ifanywe na watu wengine, halafu kama namba 9 anavyocheza ambako midfield hufanya juhudi, mabeki anafanya juhudi, halafu anampasia yeye akiwa karibu na goli anafunga bao. Ndio kazi inayofanyika. Lakini la tatu ambalo ni la muhimu sana kwa sasa ni kujaribu kuwadhibiti wagombea wa CCM mpaka muda wa mwisho wasipate nafasi ya kwenda kwenye vyama vingine kwa urahisi, maana muda wa maandalizi utakosekana, isipokuwa tu kwa wale ambao wamekatwa mapema toka mapema. Nalo haliwezekani, nalo ina jinsi yake, maana walokatwa wajakatwa kwa maneno na kashfa na kedi, na wenyewe huenda wakawa na matumaini kwamba katika watu 100 huenda katika watu 10 wale wa rais ambao ni wateule wa ubunge, huenda situkawemo. Na mtu kama Luhaga Mpina alishaahidiwa hivyo kwamba yeye angalie zaidi huko pengine kuliko huku kwingine, maana yeye anaonekana ni mbunge wa kitaifa zaidi pengine kuliko mbunge wa jimbo. Kwa hiyo hilo nalo lipo, lakini mwisho ambalo unaweza ukaliona leo ni kufanya kampeni. Wameweza kabisa kuifanya nchi nzima isubiri matokeo nchi nzima. Hata waandishi wa habari jana wamelala kule kwenye jengo la CCM wakijaribu kupata matokeo ambayo hawakuyapata. Leo yanakuja, wakaambiwa saa 4, saa 4 ya leo hayakutoka mpaka saa 9. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani kampeni, utaalamu wa kampeni, zile political arithmetics zinavyofanyika vizuri, kwamba nchi nzima kwa wakati mmoja imejistukia imeshaanza kampeni ya wazi kabisa, na sasa mjadala ni juu ya waliopita na wasiopita. Mjadala ni kwamba waliopita watafanyeje, litaletwa jina la nani. Kwa hiyo nchi nzima na watu wote wa vyama vyote sasa wanalazimika kuangalia matokeo ya Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo ni hatari sana kwa upinzani, jambo ambalo ni faida kubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi. Hii ni sayansi kubwa sana ya kisiasa katika uchaguzi wa vyama vingi. Baada samahani kidogo, baada ya matumizi ya maguvu tu imeonekana jambo linakwenda tu kwa wepesi. Ndio maana wanasema uchaguzi utakuwa huru na wa haki, na pengine hili nalo nisemee kwamba katika kufanya hivi ilikuwa ni kuonyesha taifa kwamba uchaguzi utakuwa wa huru na wa haki, kwa maana ya kwamba mambo yanakwenda waziwazi, si kwa siri tena, ni waziwazi tena, mchakato mkubwa tena, watu wenyewe ndio wafanye maamuzi ya mwisho, ila tu wapeleke majina matatu, alafu yale majina yatakuja waseme katika haya majina bwana, sisi tumekwenda huyu, mpeni huyu. Basi ndio ujanja uliotumika. Kwa ujumla naweza nikasema samahani, CCM wamefanikiwa sana katika hili, lakini ndani yake kuna mafumbo makubwa, na pengine wakati umefika wa miti kusema, wa mawe kusema, na miti kujibu na wanyama kwa watu. Naliona hilo jambo, maana hata wale waliokatwa bado wanabaki na matumaini na wasiokatwa wanabaki na matumaini. Kwa hiyo matumaini haya wote wanabaki na matumaini mpaka hatua ya mwisho, wanajisikia wote wamekuwa wamoja na wanapigania kuhakikisha kwamba huyo mteule wao anapita, isipokuwa wachache bila shaka.
Naam, Hamduni Maliseli, wakati CCM ikiendelea na mchakato wake huu kuelekea katika uchaguzi mkuu mnamo Oktoba mwaka huu, lakini kumekuwepo na maneno kutoka kwa baadhi ya wanachama wa chama hicho wakieleza hasa kutokuwa na kukubaliana kwamba mchakato mathalani ule wa kumteua mgombea wa urais haukufata utaratibu na kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi, akiwemo Humphrey Polepole akinukuliwa katika vyombo vya habari hivi karibuni akizungumza. Na leo tumejaribu kumuuliza Amos Makala kuhusiana na hili, yeye kama aliyepewa kisemeo na Chama cha Mapinduzi kuzungumza, anazungumza nini? Amekataa na kusema kwamba yeye anazungumzia issue.
Na sisi tuna pitisha pitisha maneno. Sisi tunachukua makundi yote.
Unaona wanahabari, wasanii, nani. Chama cha Mapinduzi kinapendwa. Wanachama hao ni wanachama wetu, wawe wanamuziki, wawe wasio watu wa aina gani, bongo movie, wowote wale. Chama hiki ni pendwa. Kina makundi mbalimbali, boda boda, mamalishe, wote waandishi wa habari mmewaona wamepata nafasi. Kwa hiyo inaonyesha chama hiki ni cha kidemokrasia na kinatoa nafasi kwa makundi yote. Swali.
Asante, naitwa Deo Kaji Makomba, natoka Radio Deutsche Welle na Focus News Tanzania TV1. Umezungumza msemaji wa chama. Chama cha CCM ni kikubwa, kina wanachama wengi na ndio maana tumeona kazi mliokuwa nayo na mpaka sasa umeweza kuweka hadharani majina katika uteuzi wa awali. Lakini kumekuwa na baadhi ya wanachama wenu wao wakizungumza pengine kwamba baadhi ya taratibu hususan kama ulivyozungumza katika mchakato wa urais, wanaona kwamba haukutendewa haki. Wewe umepewa kisemeo kama msemaji wa chama, hili unalisemaje mbele ya umma ili kuweza kuwatoa wasiwasi wale ambao wamekuwa na mashaka kama hayo, Mheshimiwa Makala?
Shida sasa siwajui hao watu. Na chama chetu hakijadili watu. Chama chetu kinajadili issue. Hii si issue hii ya leo. Sisi hatujadili watu. Sisi tunajadili issue. Na leo nilichowaletea ni issue. Na ndio maana mmejaa hapa. Na ndio maana wengine wamelala hapa. Sisi hatujadili watu. Kazi ya uteuzi ndio nimewaambia tulishakamilisha. Sisi tunasonga mbele na sasa tuko kwenye hatua ya madiwani na wabunge, tunaelekea katika uchaguzi. Sisi tunajadili issue. Chama hiki ni kikubwa, kina dhamana kubwa, Watanzania wanaamini, hakiwezi kujadili watu, kinajadili mambo yanayohusu Watanzania.
Pengine katika hili wewe kama mchambuzi, nini maoni yako Hamduni Maliseli?
Amos Makala hakutenda haki kabisa. Katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi nilikuwa naangalia, hakutenda haki. Hakutenda haki kabisa katika hili, kwa sababu alitakiwa kujibu, kwa sababu maoni, mitizamo ya watu, mparanganyiko wa fikra za watu juu ya madai ya Humphrey Polepole na wengine pengine wanaosema kwamba chama kilikiuka taratibu zake na kadhalika. Leo ndo kulitakana kupata majawabu na si majibu, majawabu. Sasa ni jambo la kushangaza kwamba hakupenda kujibu, pengine alikuwa na majibu au alikuwa na majibu zaidi pengine majawabu kuliko majawabu. Lakini la msingi ni kwamba jambo moja tu rahisi kuliko yote ni kwamba hii ni CCM, wana utaratibu wao, lakini ninafahamu jambo moja muhimu zaidi katika vyama. Mkutano mkuu wa chama cha siasa huwa una maamuzi ya mwisho, na narejea tena juu ya hili, mkutano mkuu wa chama cha siasa una maamuzi ya mwisho ya kufanya hili na kuacha hili, hata kama ni kurekebisha katiba, hata kama ni kurekebisha katiba ya chama chenyewe, hata kama jambo hilo halikuja pengine katika nini, katika kama ajenda ikatolewa pale pale na mmoja wa wajumbe, wana uwezo wa kujadili na wakaamua mambo na yakawa, kwa sababu ule ndio mkutano mkuu ambao haupangiwi chochote zaidi ya taratibu za kawaida ambazo wenyewe unaweza ukazivunja hizo taratibu na bado mambo yakaenda sawa sawa. Kwa juu ya swala la uteuzi wa mgombea kwa Chama cha Mapinduzi, mimi nafikiri inawezekana walikuwa sahihi kwa sababu wajumbe wote wa mkutano walikuwepo. Mkutano mkuu ndio unaomiliki halmashauri kuu, na halmashauri kuu ndio inamiliki kamati kuu, kamati kuu ndio inamiliki secretariat. Na kwa msingi huo yule mwenye shughuli yake alikuwepo, ambaye ndio mkutano mkuu. Wale wanapoamua jambo wanaweza kulifanya bila shaka yoyote ile na likawa sahihi.
Ndio kusema kwamba pengine Hamduni Maliseli, Humphrey Polepole halielewi hilo kwamba mkutano mkuu ndio wenye mamlaka ya kuamua lolote katika uteuzi huu ambao yeye pamoja na baadhi ya wenzake wanasema kwamba pali kiukwa kanuni na katiba.
Anajua vizuri sana, ila alitaka kutengeneza, anajua vizuri tu, ila alitaka kutengeneza, yani kufanya jambo lipate mashiko, apate pahala pa kuingilia.
Isipokuwa sasa
Maana pa kutokea papo, lakini pa kuingilia unaingiaje?
Kwamba unapoingia, wanasema msumari unapoingia, mwiba unakoingilia ndiko utokako, utoke hapo. Ni kwamba mkutano mkuu anajua kabisa Humphrey Polepole kwamba mkutano mkuu ndio una maamuzi ya mwisho juu ya jambo lolote lenye kuhusiana na chama, masuala ya kanuni, taratibu, hata sheria, yani katiba ya chama na uendeshaji wa aina zote, na unaweza ukafanya jambo ambalo hakuna tena mkutano mwingine una uwezo wa kuhoji mkutano mkuu katika mambo ambayo umeamua kufanya. Unaweza ukaivunja kamati kuu, unaweza ukaivunja halmashauri kuu, unaweza ukavunja secretariat, unaweza ukamuondoa mwenyekiti, unaweza ukamuondoa katibu, unaweza ukamuondoa mtu yote na kumtia mtu yeyote. Yani haya ni mambo ambayo watu wanatakiwa wayafahamu, na hiyo si kwa CCM tu, hata kwa vyama vyote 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 ambavyo ama tumekuwemo ama tunajua, lakini kwa mtu mwenye kufuatilia anajua kwamba mkutano mkuu na maamuzi ya mwisho juu ya jambo lolote lililoletwa kama ajenda na ambalo halikuletwa kama ajenda, linaweza mjumbe mmoja anaweza akalileta katika mkutano hata kama si ajenda, na wale watu wajumbe wa mkutano mkuu wakiafiki hayo mawazo ya huyo mjumbe, wanaweza wakafanya hiyo ikawa ajenda na wakatimiza wanachokihitaji na hakuna matatizo yote. Mimi nafikiri kwa CCM na wala nini, Bwana Polepole halaumu kwamba walivunja katiba, hapana. Anasema na wala hasema walivunja kanuni, hapana. Anasema utamaduni haukufuatwa. Sasa utamaduni ni mali ya nani? Maana utamaduni ni mali ya wao wenyewe. Utamaduni ni wao, wale wale wenye utamaduni wao wanaweza kubadili utamaduni kwa pale pale na ukaleta maana. Mimi nafikiri ajenda ile ilikuja imechelewa mno, na anajaribu kulieleza jambo hili katika misingi ya watu ambao hawaelewi vizuri maana ya mkutano mkuu na kadhalika na kadhalika. Mambo mengi yanafanyika sijaona yakipingwa na hayamo kwenye katiba kabisa. Kwa mfano swala la mjumbe nini, rais akitoka Zanzibar baadaye atatoka bara, halikuandikwa popote. Ni mambo tu ambayo wameyatengeneza na wamekubaliana nayo, kwa sababu kila katiba ina utamaduni. Watu wana tamaduni zao, wana mila zao, wana mwelekeo wao kwa wakati huo. Kwa mimi nafikiri hii si ajenda kubwa. Jambo kubwa tu ambalo naliona ni kwamba CCM kuweza kuitia mkutano ukafanyika kidijitali. Nalo hili nalo ni la mjadala mzuri na mkubwa, pengine ni mafanikio na mabadiliko makubwa sana ya mambo ya teknolojia na kadhalika, lakini ya teknolojia ya habari. Lakini kimsingi suala la rais au mwenyekiti wa chama mkutano mkuu kumteua mgombea urais ambao haikuwa ajenda, lakini ikaletwa ikakubalika, si kosa katika mkutano mkuu. Lakini pia kwamba hakutoka nje, hili sio kosa, kwa sababu lingekuwa kosa wangeweza kabisa kumwambia atoke, na wenyewe hakuona umuhimu wote. Lakini la tatu ni kwamba wajumbe wote karibu walipiga kura kukubaliana jambo hili, na tukiona kwenye runinga wakishangilia kwa bashasha na kadhalika na kadhalika. La, kama kuliko na watu waoga waliogopa. Sasa hayo ndio mashaka ya watu kufanya siasa wakiwa hawana akano kile wanachokifanya, lakini lenye kupita limepita tayari.
Ndio kusema kwamba naam, ndio kusema sasa Humphrey Polepole kauli zake hizi anazozitoa hivi sasa ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Hamduni Maliseli kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa.
Tena si kinu tu cha kawaida, ni kinu kilichotoboka, kinu chenye nyufa, ambako hata ukiatia hayo maji mle ndani, hata kusudi la kuyatwanga halifiki, ila maji yanakuwa hayamo tena kwenye kinu. Naam.